Wafanyikazi wa umma wanaostaafu watapata pesa zao za uzeeni ndani ya siku 90 baada ya kustaafu. Malipo hayo ya uzeeni yatafuatia harakati za Wizara ya Fedha kuandaa mchakato ambao utakuwa ni wa kushughulikia wafanyikazi wanaostaafu. Idara hiyo inapanga shughuli ya kuleta mfumo mpya wa kufanya mchakato huo na wameanza na Tume ya Kuwaajiri Walimu na Huduma ya Kitaifa ya Polisi.
Maafisa katika ofisi ya malipo ya uzeeni Douglas Asanyo na Ann Kitole wamepuuza madai ya kwamba kuna walaghai katika idara hiyo wanaowalaghai watumishi wa umma wanaostaafu, wakisema kwamba hili linachangiwa na mapuuza ya wanajamii wasio na ufahamu wa jinsi mambo hayo hutekelezwa. Wawili hao walikuwa wakizungumza katika shughuli ya hamasisho wa wafanyakazi wa umma kuhusu mpango wa kuwekeza katika hazina ya malipo ya uzeeni, ambapo mfanyikazi atahitajika kutoa asilimia 7.5 ya mshahara wake huku mwajiri wake akihitajika kulipa asilimia 15. Asanyo alikiri kwamba kumekuwa na kuchelewa kwa mchakato wa kuwapa wafanyakazi waliostaafu pesa zao za malipo ya uzeeni, huku akiwarushia lawama wafanyakazi hao kwa kuchelewa kuwasilisha stakabadhi muhimu za kuanzisha mchakato huo. Aliongeza kwamba mkuu wa utumishi wa umma aliwaelekeza wakuu wa vitengo vyote vya serikali kuwapa wafanyakazi ambao muda wao kustaafu umekaribia kufika notisi wa mwaka moja kabla ya wakati huo ili waweze kujipanga na stakabadhi hitajika ndiposa wapate hela zao wakati unaofaa.
We've heard of cartels when our members are following up on their pension claims, but that has been addressed because those cartels are not operating within the pension department or government offices. They are out there, which most of these people have been eliminated. They've been eliminated because we are now fast-tracking pension processing claims. We have a service charter that says upon a member's exit, their benefits are paid within 90 days, so that members are able now, even the circular, the head of public service had issued a circular that members of the civil service, of the public service, are issued with a notice of retirement a year to retirement, so that they can plan accordingly, put their records in order, and processing begins immediately.
Asanyo pia aliongeza kwamba serikali imefanya mabadiliko katika mpango wa kuwekeza pesa za uzeeni na kuondoka katika mfumo wa kitambo ambayo serikali inasema haina faida kubwa kwa mfanyakazi.
This meeting officially closed. And
Mfumo huo mpya utaendeshwa na bodi inayojumuisha wanachama kutoka chama cha watumishi wa umma na vyama vya walimu nchini. Kitole kwa upande wake aliunga mkono kauli hiyo, akisema tayari kuna mipango ya kuboresha shughuli ya kuwapa wafanyakazi wastaafu hela zao, jambo ambalo litapunguza walaghai katika mpango huo.
Kujaribu kujibu hili swali la kuhusu mambo ya macartels, kuna reforms ambayo ofisi imefanya kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata malipo yao kwa wakati unaofaa. Tunapoongea saa hii, kunao maofisa wa pension ambao wametumwa katika ofisi ya Teachers Service Commission. So hakuna ile shida tena ya kuchukua file kubebwa kupelekwa Treasury ili kwamba ziweze kuanza kutengenezwa matayarisho ya kulipa pension, ila inafanywa hapo hapo. System yetu pia imewekwa hapo Teachers Service Commission. So wafanyakazi wetu wanafanya kazi kuanzia hapo kutayarisha hizo claim ili kwamba zikiletwa katika Treasury ni kuendelea tu na kulipa.
Naibu kamishna wa kaunti eneo la Magarini John Thiong'o ametoa ushauri kwa wafanyakazi wa umma kupanga kustaafu kwao mapema na kujihami na stakabadhi muhimu zinazohitajika ili wapate pesa zao kwa urahisi.
ningewashauri kwamba wakati wameingia kwa kazi ya umma waelewe kwamba siku moja mtu ataiacha na ataretire, kwa sababu imeonekana ya kwamba watu wanakuanga na ile uoga, akifikiria sasa nimeajiriwa, anakaa bila kukumbuka kwamba siku moja itafika na lazima aende nyumbani. Nini kuwashauri tu mtu ajue kutoka siku ya kuajiriwa kwamba siku ya kwenda nyumbani yaja, ili mtu aanze kujipanga mapema, ili isiwe wakati anaenda nyumbani anapata mshtuko.
Maafisa hao walisema kwamba hatua hii itapunguza walaghai wanaochukua pesa kutoka kwa wafanyakazi wanaostaafu, hasa wale ambao ni wazee. Samson Jura, Runinga ya Ebru.